Asante mteja wangu kwa kuchukua mashine ya mayai 120, kila kitu na automatiki, kwa shilingi 650,000. Anaelekea maeneo ya Kimara, anaenda kuanza kazi mara moja. Hana kuku lakini nimempatia mayai pia kwa ajili ya kuweka kwenye mashine yake. Pia mashine kubwa zaidi mpaka ya mayai 10,000 zinapatikana. Mwanafunzi wangu huyo hana kuku, kwa hiyo amechukua mayai haya tray 4 kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye mashine yake. Mashine zetu zimetengenezwa kwa vifaa vya gharama za juu. Material yake ni kama friji yako hapo nyumbani. Babu hadi mjukuu utaitumia miaka 10 na bado utamrisisha na mjukuu naye akaendelee kupiga nayo kazi. Hii sio ya mbao wala sio ya plastiki. Full automatic, tunakupa garanti ya mwaka mzima mpaka miaka 2. Vifaranga vinaanza kutotoleka siku ya 19, 20, 21, 22 mwisho, sio zaidi ya hapo. Ikipita hapo ujue hapo upati kitu. Kwa hiyo ndani ya yai kifaranga chenyewe kadri kinavyozidi kuwa kikubwa ndo kinasukuma, kinapushi, kinavunja yai. Kwa hiyo kuku hahusiki kwenye kupasua yai kabisa. Mwalimu Kuku Farm nimeshasoma madarasa yote ya kuku, nimeshamaliza, ni mzoefu. Yaani wakati mwingine mpaka najiogopa hadi najionea wivu mwenyewe. Au nahisi wakati mwingine labda au nilikuwa ninafuga kuku kabla sijazaliwa nini maana? So kwa knowledge hilo hapa kwenye kichwa. Hebu usimfanye Mwalimu Kuku Farm kuwa mpinzani wako, mtumie akupe maujanja ya kazi, akupe ma connection, akupe maujanja huko Tanzania kuuza makuku huko Maburundi, Makongo, Masenegali, huko Majapani. Vifaranga vyetu baada ya miezi 5 mpaka 6 wanakuwa na muonekano kama huu. Ni chotara kwa ajili ya nyama na mayai. Kuna aina nyingi, kuna broiler, kuna saso, kuna tanibro, lakini katika kundi hili ni broiler. Wanafugika kama kuku wa kienyeji. Mazingira hayo hayo ambayo unafugia kuku wako wa kienyeji ndio utakayotumia kufuga huyu kuku wa pesa za chap chap. Chukua mayai ya kuku hawa basi. Kama una mashine yako na wewe ukapate mbegu kama hii. Na wewe ambaye bado hujaanza, chukua vitu vyenye viwango kama hivi. Si unaona mazingira ya kawaida kabisa, wanaachiwa, wanakula maisha eneo la nje, hawana jipya sana. Unafuga hayo hayo mazingira yako ya kufugia kuku wa kienyeji, mbona na huyu anafugika hivyo hivyo? Si unaona ili ni eneo la nje, wanatafuta wadudu, wanakula majani. Lakini na wewe usia na eneo la kuweka kama hivi, usikate tamaa wala sio lazima wazurure. Waeke ndani, wape chakula bora. Utapata matokeo yenye viwango. Hawa ni machotara. Kuku wanafugwa kama kienyeji kwa ajili ya nyama na mayai, watagaji wazuri. Kuku wachache tu, ukiingia bandani unakuta mayai ya kutosha, mbona bana. Haya ni mayai tray 70 zikielekea kwa mwanafunzi wangu maeneo ya Kibaha kwa Matias. Ana mashine, nimempa mashine kwa ajili ya kutotolesha na mayai haya hapa tray 70 ni mayai 30 mara 70 ni mayai 2100. Nimemuuzia mashine ya mayai 2500 na mayai pia nimemsupply. Hana kuku ndo anaanza. Unasema utaanzaje katika ufugaji wa kuku? Hapa niko maeneo ya Boko, nimekuja kwa mwanafunzi wangu, nimemletea mashine hii ya mayai 440, ndo anaanza hapa kazi. Huyu ni mwanafunzi wa chuo, anasoma huko chuo kikuu Dar es Salaam. Lakini huku nyumbani kuna kamradi haka kana malengo ya kutengeneza 200,000 500,000 kwa kila mwezi. Mashine hii ni ya automatic kila kitu. Hili ni tenki, ni pipa kwa ajili ya kupitisha maji. Maji yanapita hapa hivi, yanaingia ndani ya mashine. Lengo la maji ndani ya mashine ni kutengeneza unyevu. Kwa hiyo maji haya yakifika yanatengeneza hapa unyevu. Usingekuwa na tenki, maana yake ungekuwa unaongeza hapa maji tu kila siku. Lakini hapa unaweka maji yanatumika ndani ya wiki nzima, yanatosha. Tunaweka mayai, ingawaje mayai ni mengi, lakini sio lazima kuweka yote kwa mara moja. Tumeweka mayai mengi kwa sababu tulikuwa tunao, lakini hata kama tungekuwa tuna tray chache tungeweka kidogo kidogo. Mashine haina mambo mengi, kila kitu hapa ni automatic. Humu ndani kuna feni kwa ajili ya kusambaza joto na kuna hita ya kutengeneza joto humu nyuma ya feni hii. Na hii hapa ni mota kwa ajili ya kugeuza mayai. Kila kitu hapa ni automatic. Ukiweka mayai yenye viwango utapata matokeo bora, utapata vifaranga vingi vya kutosha. Lakini ukiweka mayai mabovu, au utasubiria pata miezi 6 upati kitu. Haitumii umeme mwingi, umeme wa 20,000 unatosha kumaliza kutotolesha mayai yote haya. Yai kama hili ambalo ungemuuzia mtu shilingi 300 au 400, ukiliweka ndani ya mashine kifaranga kikitoka, mbona ni buku jeo.
Shirikishe kwa upendo huyo unamjali video hii ili tufuge kwa pamoja.